Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Okay, na mpenzi mtazamaji wa Mwendokasi TV, ni siku nyingine tena tunakutana hapa hapa na tumekutana na mkali wenu kwenye event moja kubwa sana ambao atatuambia mwenyewe inahusiana na nini na ni kitu gani kinaendelea. Mkali, mambo vipi?
Fresh bro, niambie.
Bomba kabisa. Naona umekula t-shirt imeandikwa utalii karibu kusini. Hii ni issue gani kwanza?
Hii ni mambo ya utalii lakini yanahusisha kusini. Ndio maana mnakaribisha utalii karibu kusini.
Okay. Mkali, kwanza naweza nikasema pole kwa sababu siku za hivi karibuni mmeondokewa na moja kati ya wachekeshaji mwenzenu. Hii ulipokeaje kwanza?
Ya kifo ni kifo tu bro. Hakuna kifo ambacho kinapokelewa vizuri. Kwa sababu hata Usama alifanya matukio makubwa lakini kifo chake kiliwahuzunisha watu wengi. So kila mtu ambaye anamfahamu na hata asiyemfahamu Martha, aliyekuwa karibu naye na hata asiyekuwa karibu naye, akupokea vizuri kwa sababu ni msichana ambaye alikuwa anajitahidi katika harakati zake za comedy, lakini binadamu tumezaliwa basi tutakufa, kwa tumepokea kama hivyo. Unajua, kwa sababu wanadamu wote ukijua umekufa, umezaliwa basi jua utakufa. Ushaelewa? So mimi nimepokea hivyo katika hali ya huzuni, lakini hatuna jinsi kwa sababu Mungu ndo kashapanga.
Ulikuwa unafahamiana na Martha?
Yeah, nilikuwa na familia na Martha sana.
Alikuwa ni mtu wa namna gani kwa mtu ambaye amfahamu?
Alikuwa ni mtu ambaye kwanza mimi nilikuwa namfahamu sana, ni mtu fulani wa dini sana. Ni mtu fulani ambaye wa dini sana, Kikristo sana. Lakini pia ni mtu fulani mcheshi, ukikaa naye story nyingi sana hivyo. Hiyo ndio kwa ufupi ninavyomfahamu mimi.
Okay. Ishatokea na umeona situation iliyoendelea pale, na imagine wewe ndio Mbosso kwa kitu kilichotokea, ungefanya nini? Kwa sababu Mbosso wanadai kwamba hana mtoto na Martha.
Ningeshukuru kama alivyoshukuru Mbosso. Baada ya msiba Mbosso akaposta akasema alhamdulillah. Na Mwenyezi Mungu anampenda mtu ambaye anashukuru kwa tukio lolote, liwe positive liwe negative, likitokea anashukuru, kwa sababu katika maandiko kuna kitu kinaitwa karma au karama au kudra, yani heri na shari zote za Mwenyezi Mungu. Ushaelewa? Kwa hiyo mtu mwenye hekima na mtu muelewa ni mtu ambaye likitokea baya anamshukuru Mwenyezi Mungu, hata ikitokea pia jema anamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo Mbosso katumia hekima kwa sababu limetokea baya kwake, kamshukuru Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo hata ningepomini Mbosso nikimshukuru tu Mwenyezi Mungu.
Okay. Mbali na Mbosso na hizo issue zote zinazoendelea, nimekutana na mchizi wako na video yake imekuwa kubwa sana, na maanisha Harmorapa. Video yake ambayo inasambaa kwenye mitandao ni kwamba amefumaniwa, lakini tukimuuliza mwenyewe anakataa. Wewe kama mchizi wake unafahamu kuhusu hili jambo?
Kaliwa jicho ile, si ndio ile? So nafahamu, mimi nafahamu vizuri, nafahamu. Naijua ile, naijua ni kitu ambacho kiki. Harmorapa tumemzoea katika kiki na ndio hivyo anaishi katika maisha ya kiki, lakini anafanya kiki tofauti tofauti. Sasa kuna kiki tofauti tofauti, kwa nyingine ni positive, nyingine negative zinatokea, lakini zote ni katika harakati za kiki. Harmorapa akifanya kitu bro, hakuna kitu ambacho anafanya kitu ni cha kweli, ni kiki tu. Inaweza kuwa tukahisi kama ni mtu kumbe ni kiki tu. Inaweza kuwa alikuwa kweli ni nyani au sio, ni kiki. So hata ile clip hajatoa jicho kweli jamaa. Naombeni ndugu zanguni, hajatoa jicho. Harmorapa yuko vizuri, Malinda yuko full. Hata jana Dubai alikuwa naye. Dubai ni mtu ambaye anajua ukatolewa Malinda, huyu hajatolewa. Dubai jana kathibitisha kwamba yuko vizuri na ana malinda yake. Kwa hiyo ni kiki tu ndugu zangu, japokuwa tutahakikisha sasa hivi kiki zingine tunazokaa tunafikiria mara mbili, maana ile ya kufikiria mara mbili, japo mimi sihusiki ya kufikiria mara mbili. Kwa hiyo ni kiki tu, yuko vizuri ndugu yangu. Na yule pale anakuja huko, anakuja anatembea akiwa vizuri kabisa. Harmorapa! Harmorapa! Njoo. Umeona? Kwa hiyo ni mtu fair, anakuja ndugu yangu, ana malinda kabisa mazuri kabisa imara. Malinda stable. Kwa hiyo hajaliwa jicho, hajafumaniwa.
Wewe video uliiona au ulikuwa wakati anaitengeneza?
Video mimi sikuiona ila alinitumia. Oya wangu nimerekodi hii mwanangu, vipi tuisambaze? Nikamwambia mwanangu usisambaze hiyo jao. Kumbe hakunitumia mimi peke yangu, kuna mtu mwingine alimtumia. Huyo mtu mwingine alimtumia ndo akaisambaza sasa. Umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku ndio hivyo, unajua Watanzania tunapenda ujinga, upumbavu. Nao kama kusambazana kwenye magrupu basi hivyo bro.
Nashukuru sana mzee.
Haina noma bro.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.